Ni Machi 21 mwaka huu wa 2018. Hii ni Duniani Leo. Karibu kufuatana nami Mary Mgawe moja kwa moja kutoka Washington DC kwa habari mbalimbali zinazojiri ulimwenguni. Rais wa Marekani aikosoa Iran lakini asifu Saudi Arabia kuwa mshirika mzuri wa kibiashara na Marekani. Wakazi katika maeneo duni Kenya wasema hawawezi kuhama licha ya mvua kubwa kuwaathiri. Naam, Duniani Leo inaanzia Kenya hivi leo ambapo wakazi wa Nairobi wanaoishi karibu na mto kwenye mitaa duni wamelalamikia tabu wanayoipata pindi tu mvua zinaponyesha. Hapo awali serikali iliwataka wakazi hao kuhama katika eneo hilo, jambo ambalo amedai kuwa haliwezekani kutokana na hali ngumu ya maisha na kipato kidogo dhidi yao. Mwandishi wetu wa Nairobi Hubbah Abdi yuko tayari kutuarifu kutoka Nairobi.
Wakazi wa mitaa duni jijini Nairobi ni miongoni mwa Wakenya ambao hutaabika kila wakati inaponyesha. Wengi wa waathiriwa ni wale wanaoishi kando ya mito, na punde tu mto inapofurika na kuvunja kingo zake, nyumbani hapakaliki tena. Hapa ni nyumbani kwa Mzee King'ori ambaye amelazimika kuchukua hatua ya kuweka mawe mbele ya nyumba yake angalau kuzuia maji kuingia ndani ya nyumba.
Hii mawe itasaidia at least kuzuia mnyonyoko wa udongo ambaye inaweza hamisha mchanga kurudisha kwa mto. Ndio sababu naweka hizo mawe na pia kuzuia maji isiweze kupita hiyo mawe.
Kando na nyumbani kwa Mzee King'ori ni kwa John Mwangi ambaye anachagua nguo zake zilizo afadhali na zile ambazo zimeharibika baada ya maji kuingia ndani ya nyumba.
Kananuka.
John anakadiria hasara kubwa, kwani baadhi za nguo hana budi ila kuzitupa, huku vifaa vya kielektroniki vikiharibika.
Oh, iza jo. Akalikuwa kangu kasande jo kakupandisia walai jo. Fua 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 he. Kuweka mguu chini, maji imejaa. Kanyumba kangu tena tusufuria kwanza kujitoa nje kakiendanga na kakienda kameenda, siwezi kafikia, tunaanza kukimbizana na masufuria. Na hiyo day wadai vitu mingi ziharibika, unaona bado mpaka tu mattress. Unaona juu maji huja kabisa, maji inakuja na roho inapiga hapa.
Wakazi hawa ambao wamekuwa wakiishi hapa kwa miaka na mikaka wanasema hawana pa kwenda, na kila kukicha maombi yao huwa ni mvua isinyeshe.
Saa hii tukiambia tu tuhame, unahama unaenda wapi kwanza? Hii marima hii ndio unaweza afford kulipa, unaona? Ambapo sasa mtu akikwambia uhamie za juu kwa juu juu, unaona bado ni kung'ang'ana. Unaona? Na hapa ndipo ulikuwa umeona pako fine. Hakuna venye mpaka gawe inaweza dua dai jo. Drainage too fine wadai jo.
Masaibu ya wakazi hawa wa mtaa huu wa Mathare unajiri baada ya idara ya utabiri wa hali ya anga kutoa tahadhari dhidi ya mvua kubwa inayotarajiwa kunyesha.
Oi jo, unaona? Ai ai ai.
Hata hivyo, kutokana na taabu wanayopitia Wakenya, ni wazi kuwa tahadhari ya idara hiyo ilipuuzwa, kwani kulingana na mkurugenzi mkuu wa idara hiyo Peter Mbeje, mafuriko jijini Nairobi yanatokana na sehemu za kupitisha maji taka kuwa mbovu kutokana na muundo msingi ambao ulijengwa kwa njia isiyofaa.
Take, I'll show you. Somebody can take you there so that you just go and take. It's no problem. Kile tunatakana Nairobi ni kwamba tuwe na drainage systems nzuri ambazo zinaweza chukua mvua ambayo tunapata Nairobi. Unakumbuka kuna siku wiki jana kutokea Wednesday mpaka Thursday ambayo tulipata mvua nyingi sana Nairobi, na hiyo ndio huwa inasababisha mafuriko sana sana, sababu drainage systems nyingi sio nzuri hivyo. Kwa hivyo inatakana kabla mvua haijaanza uwe tumefungua hizo drainage systems na pia zijengwe ya kwamba zinaweza pata mvua ya kiasi ambayo tulipata juzi.
Mbali na wakazi wa mitaa duni kutaabika pindi tu mvua inaponyesha, wako katika hatari kubwa ya kukabiliwa na magonjwa mbalimbali, kwani mto huu uko chafu zaidi na watoto wanaonekana kuendelea na shughuli zao za kawaida. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi, Kenya.
Na marais 27 wa bara la Afrika wametia saini makubaliano ya kuanzisha soko huria barani Afrika, suala ambalo wote wamepongeza kama hatua ya mwanzo kabisa ya kuleta mapinduzi ya kujikwamua kwa bara hilo kiuchumi. Rais wa Rwanda Paul Kagame, ambaye pia ni mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, amesema kwamba ufanisi wa makubaliano haya utategemea utekelezwaji wa mikataba ya Umoja wa Kanda ambazo zimekuwepo kwenye bara hilo kwa miaka mingi sasa. Amesema pia kwamba kutekelezwa kwa makubaliano haya kutategemea mabadiliko yanayoendelea kufanyika kwenye kanda hizo za kiuchumi barani Afrika ili kwamba kuwepo na uhuru na urahisi wa kuyatekeleza.
Viongozi waliozungumza wamesema kwamba siku ya leo ni muhimu kwa sababu ni mara ya kwanza kabisa kutekeleza ndoto ya viongozi wa Kiafrika waliotangulia ambao walikuwa na ndoto ya kuliona bara hili siku likiwa limeungana na wakazi wake wakitembeleana bila vipingamizi. Kwa mantiki hii, wengi wamesema hatua hii si kusaini tu makubaliano haya, lakini hatua muhimu ya kuthubutu kutekeleza mkakati mpana wa kufikia ile hatua kubwa ya kuifikia Afrika tuliyoitaka. Hata hivyo, makubaliano haya yanasainiwa huku Nigeria, ambayo ni taifa kubwa sana kiuchumi katika bara la Afrika, ikiwa haikusaini kwa kile ilichotaja kuwa inahitaji kupewa muda wa kutathmini zaidi swala hili.
Jeshi la Israel limekiri kushambulia na kuharibu kinu cha kutengeneza silaha za nyuklia cha Iran kwa kutumia mashambulizi ya angani mnamo mwaka 2007. Israel imetoa video iliyorekodiwa wakati wa mashambulizi hayo katika eneo la Deir al-Zur na kufichua kwamba kinu hicho kilikuwa karibu kulipuka kabla ya kushambuliwa. Syria imekana kwamba ilikuwa inajenga kinu cha silaha hizo katika eneo hilo. Mwanafunzi aliyekuwa amejihami kwa bunduki amewapiga risasi na kuwajeruhi wenzake wawili katika shule ya sekondari ya Holloway katika jimbo la Maryland nchini Marekani kabla ya kupigwa risasi na kuuawa. Maafisa wanasema kwamba mwanafunzi huyo aliwahi kuwa na uhusiano wa kimapenzi na mwanafunzi mwenzake aliyekuwa amemlenga, japo maafisa wanasema kwamba bado wanafanya uchunguzi, huku mwanafunzi wa kike akisema kwamba amekuwa akipokea vitisho kutoka kwa kijana huyo. Maafisa wa polisi kusini magharibi mwa jimbo la Texas nchini Marekani wanasema kwamba kifurushi kilicholipuka na kumjeruhi mfanyakazi katika duka mjini Austin halikuwa bomu na kwamba tukio hilo halihusiani kwa vyovyote vile na misururu ya ulipuaji wa mabomu katika eneo hilo. Naibu mkuu wa polisi katika eneo la Austin, Eli Reis, amesema kwamba mfanyakazi katika duka la jumla la Goodwill alikuwa anatupa box lenye vitu kabla ya kifaa hicho kulipuka na kumjeruhi.
Naam, katika taarifa hiyo hiyo tu, kwa kuongezea tu, maafisa wa polisi kusini magharibi mwa jimbo la Texas nchini hapa Marekani wamesema kwamba mtuhumiwa wa mfululizo wa mashambulio ya mabomu katika mji huo amejilipua na kufariki ndani ya gari lake wakati maafisa wa usalama walipokuwa wanamkaribia. Na wakati huo huo hapa Marekani, mwana wa ufalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman amekutana na rais wa Marekani Donald Trump katika ikulu ya White House, huku kukiwa na hali ya uhasama kati ya ufalme huo na Iran. Katika mkutano huo, Rais Trump ameishutumu Iran kwa kutotendea mema Mashariki ya Kati na nchi zingine duniani na kuongeza kwamba mambo mengi mabaya yanaendelea kufanyika nchini Iran. Trump ameonekana kuwaunga mkono Waislamu wa Sunni walio na uhasama na wenzao waishio huko Iran. Rais Trump vile vile amesifia Saudi Arabia kwa kuwa mshirika mzuri kibiashara na Marekani, hasa kwa ununuzi wake wa ndege na magari na kuchangia kuiletea Marekani mabilioni ya dola pamoja na kubuni nafasi 40,000 za kazi. Mwanamfalme wa Saudi Arabia ameeleza kwamba atafanya mazungumzo yasiyo ya faragha na Rais Donald Trump kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran, akifichua kwamba iwapo Iran itapata silaha za nyuklia, basi Saudi Arabia nayo italazimika kutengeneza silaha hizo. Hii inatoa shinikizo zaidi kwa Rais Trump kufanya mkutano mwezi Mei na Korea kwa lengo la kufikia makubaliano ya usitishwaji wa nyuklia. Na raia wa Korea Kusini wana matumaini ya kufikiwa kwa amani baada ya Rais wa Marekani Donald Trump kufanya uamuzi wa ghafla wa kukutana na kiongozi wa Korea Kusini Kim Jong Un ili kutatua mzozo wa programu ya nyuklia katika peninsula ya Korea hivi karibuni. Uamuzi wa rais wa Marekani uliwashangaza wengi, hasa wanasiasa na wanadiplomasia. Tusikie zaidi, Harrison Kamau hapa anasimulia.
Zaidi ya asilimia 70 ya watu katika kura ya maoni Korea Kusini walipendelea kufanyika mkutano kati ya kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un na mwenzake wa Korea Kusini Moon Jae-in mwezi Aprili, na baadaye kufuatiwa na mkutano mwingine mwezi Mei kati ya Kim na rais wa Marekani Donald Trump.
아, 그래도 전쟁.
Hakuna anayependa vita, sio Korea Kaskazini au nchi zinazoizunguka pia. Kwa hiyo ninafikiria kutakuwa na maendeleo ya amani.
Mwaka huu Korea Kaskazini ilifungua mlango wa mazungumzo ya kutaka kusitishwa kabisa silaha za nyuklia kwa kuachana na majaribio ya makombora ya masafa marefu kwa nia ya kulenga Marekani na kwa kushiriki katika michezo ya Olimpiki huko Pyeongchang, Korea Kusini. Kiongozi wa Korea Kaskazini alimwambia mjumbe maalum wa Korea Kusini kwamba hivi karibuni atajihusisha na mazungumzo ya usitishwaji kabisa wa programu za silaha za nyuklia. Zaidi ya asilimia 60 ya watu kutoka Korea Kusini walishiriki katika kura ya maoni, walisita kwamba Kaskazini itakubaliana na mpango huo.
Nadhani hatuwezi kuamini kwa 100% kile wanachokisema Korea Kaskazini kuhusu usitishwaji wa programu za nyuklia kwa sababu ni wazuri kwa kudanganya.
Kwa mara ya kwanza, Rais Trump amepata kiwango cha juu cha kupendwa kuliko rais wa China Xi Jinping katika utafiti uliofanywa Korea Kusini baada ya kukubali kukutana na Kim bila masharti, wakati akisisitiza kwamba vikwazo vitaendelea kuwepo hadi pale makubaliano yatakapofikiwa.
어떤 결과가 나올지 모르지만.
Sijui matokeo yake yatakuwaje, lakini nadhani jaribio hilo litaleta maana.
Maandalizi ya mkutano wa kujadili maswala ya nyuklia yanafanyika licha ya kwamba Korea Kaskazini bado haijathibitisha ushiriki wake. Jambo muhimu ni jinsi gani Korea Kaskazini itakubali kuachana kabisa na programu zake za nyuklia ili kuondokana na vikwazo vinavyoongozwa na Marekani.
Na leo katika teknolojia tunazungumzia kuhusu ongezeko la gharama ya uzalishaji wa chakula kwa ajili ya mifugo limechangia katika matumizi makubwa ya ardhi ambayo ingetumika kuzalisha chakula cha binadamu. Kwa sababu hii sasa wakulima nchini Uganda wanashauriwa kutumia wadudu kama chakula cha mifugo, na baadhi yao wamegeuza mtindo huu sasa kuwa biashara. Kenneth Bwire anatuarifu kutoka chumba chetu cha habari.
Chuo Kikuu cha Makerere kinatoa mafunzo kwa wakulima wanaotaka kujifunza juu ya jinsi wanaweza kuwakuza wadudu kwa minajili ya kuwalisha mifugo. Joan Nachiemba, mwalimu wa wakulima hao, anasema kwamba ufugaji huo ni rahisi na idadi ya wakulima wanaojitokeza kwa mafunzo hayo inaendelea kuongezeka. Ametoa mafunzo hayo kwa muda wa miaka 5 kwa wakulima kote sehemu zote za Uganda. Wanaomaliza masomo hayo wanaanzisha kampuni zao.
The purpose of this project is to replace or
Lengo la mradi huu ni kupata chakula mbadala au kubadilisha chakula kinachotokana na samaki, kwa sababu chakula cha samaki kina protini zaidi, na hicho ndicho tunataka kuzalisha. Chakula kutokana na mahindi kitasalia vile vile, kwa sababu kinawapatia nguvu mifugo kwa upande wa madini ya calcium na carbohydrates.
Nzi mmoja wa aina ya Black Soldier anaweza kutaga kati ya mayai 500 hadi 1500. Baada ya siku 4 au 5, mayai yanaangua vipu vilivyo vya kiwango kikubwa cha protini.
They will never lay their eggs.
Takriban nzi wote huwa hawatagi mayai kwenye sakafu isiyo na chochote. Hutaga mayai mahali wanajua mayai yao yataangua vipi na kupata chakula. Hiyo ndio sababu natengeneza sehemu ambayo naweka maboksi katika chakula kilichooza ili kuwavutia nzi kutega mayai.
Vipu waliokauka au walio hai wanaweza kulishwa mifugo tofauti kama kuku, nguruwe na samaki. Dr. Emma Naluima ni mmoja waliohitimu kufuga wadudu katika chuo kikuu cha Makerere. Huwalisha samaki wake vipu na minyoo ya ardhini, na anasema kwamba hii imemsaidia kupunguza gharama ya kuwalisha mifugo kwa 60%.
Our target weight for the fish is 1 kilo.
Shabaha yetu ni kupata samaki yanafikisha uzito wa kilo 1 katika muda wa miezi 6, lakini la kushangaza ni kwamba tunapowalisha mifugo wadudu hawa na vipu wanapata uzito wa kilo 1 katika muda wa miezi 6. Tumepunguza gharama ya kuwalisha mifugo kwa kiasi kikubwa na mifugo wanapata uzito unaohitajika mapema sana.
Kando na kuwa mbinu mbadala nafuu ya kuwalisha mifugo na kuwapa viwango vya protini vinavyohitajika, ripoti ya Umoja wa Mataifa inapendekeza kwamba uzalishaji wa wadudu unaweza kuwanufaisha sana watu kutoka jamii maskini katika jamii.
Teknolojia ya hali ya juu kweli kweli. Jina langu ni Mary Mgawe, kwa niaba ya wenzangu wote na kutakia usiku mwema, tuonane tena kesho.